Hii ni Ayo TV na millardayo.com na hii ni taarifa kutokea Mbeya. Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu watatu kwa makosa tofauti, akiwemo mwanaume anadaiwa kumuua mkewe kwa wivu wa mapenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Ulrich Matei amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Mbeya. Katika mazungumzo yake na waandishi wa habari, Kamanda Matei pia amewataka wananchi mkoani Mbeya kusherehekea sikukuu ya Id el Fitr kwa amani, kuwa watulivu katika kipindi chote cha sikukuu, kwani jeshi la polisi limejipanga kulinda amani ili kuhakikisha Watanzania wanasherehekea kwa amani na utulivu sikukuu hii. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni David TZA.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya amefanikiwa kumkamata Goodlove Pimbi. Huyu ana miaka 50, mkazi wa Lusonjo Kisiosio kule Kyela, kwa tuhuma za kumuua mke wake Elizabeth Mwaikaji mwenye miaka 22, mkazi wa Lusonjo Kisiosio. Tukio limetokea tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu nyumbani kwa huyu mtuhumiwa Goodlove huko katika kijiji cha Kisiosio kilichoko kata ya Matema, tarafa ya Mtebela, wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Na chanzo cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi. Mwili wa marehemu ulikutwa kama mita 500, nusu kilomita kutoka nyumbani kwake, na kwamba mtuhumiwa alienda akamshambulia kwa kitu chenye butu na kumsababishia kifo chake. Tunatoa rai, tuache kujichukulia sheria mikononi. Kama kuna tukio lolote limetokea, toa taarifa kwa viongozi waweze kushughulikia. Ukimuua mwenzio tutakukamata, utashtakiwa na utafungwa. Mkoani Mbeya tunawashikilia watuhumiwa wawili, mmoja anaitwa Kelvin Tobias ana miaka 32, fundi welding, na wa pili anaitwa Joshua Ambakisi, mkazi wa Mwanjelwa jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na wizi na uvunjaji. Watuhumiwa wamekamatwa katika misako inayoendelea katika eneo letu la Mbeya. Na katika jiji hili tumefanikiwa kuwakuta wakiwa na vitu mbalimbali. Tuliwakuta wakiwa na kompyuta mbili aina ya HP, tuliwakuta na laptop mbili aina ya HP na Dell, tukawakuta na CPU mbili, lakini tukawakuta na TV flat screen moja ya inchi 55, tukawakuta na TV flat screen moja LG ya inchi 32, tukawakuta na TV flat screen aina ya Samsung inchi 32 moja, tukawakuta pia na TV moja ya flat screen Samsung inchi 32. Lakini pia katika upekuzi wa watuhumiwa wawili tuliwakuta wakiwa na mitungi miwili ya gesi ya Oryx kama mnavyoiona pale, lakini na mitungi mitatu midogo ya gesi ya Oryx kama mnavyoiona hapo mbele. Lakini tukawakuta na radio sabufa 6 za aina tofauti, tukawakuta na jiko moja la gesi aina ya Afrox, blanketi 13 zilizoko hapo, saa mbili za ukutani na redio mbili mali za wizi. Upelelezi unaendelea ili kubaini mtandao mzima wa matukio ya uvunjaji unaoendelea katika jiji letu la Mbeya. Aidha, tunatoa rai kama kuna mwananchi yote aliyepoteza vifaa vya ndani afike Central Police Station kwa ajili ya kuja kuvitambua. Ndugu zangu, hivi leo tarehe 12, kwa hiyo wakati wowote kuanzia kesho 13, 14 kulingana na mwezi utakavyotokea, wenzetu Waislamu wanaweza wakaadhimisha sikukuu ya Eid. Sisi kama jeshi la polisi mkoani Mbeya, kwanza tunawatakia heri na baraka wa Tanzania na wananchi wa mkoa wa Mbeya sikukuu njema ya Eid, washerehekee kwa amani na utulivu. Sisi kama jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba sikukuu hii inasherekewa kwa amani na utulivu. Tutakuwa na doria za magari, tutakuwa na doria za miguu, tutakuwa na doria za mbwa. Tuna mbwa wetu watakuwa wanapita barabarani kuhakikisha kwamba maeneo ya ibada kwenye misikiti, lakini kwenye maeneo ya makazi yetu kote kunakuwa salama. Lakini kazi hii hatutafanya polisi peke yetu, tutashirikiana pia na wenzetu wenye viti wa mitaa, lakini pia watendaji wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, watendaji kata, wote kwa pamoja kule walioko kwenye maeneo yao kuhakikisha kwamba kule usalama na amani unakuwepo kwenye makazi yao. Nitoe rai tu pale mtu yote akiona kuna dalili zote za uvunjifu wa amani, kuna mwizi kwenye mtaa, kuna watu wanafanya fujo, basi asisite kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na kukamata hao wahalifu. Katika hatua nyingine, tunaomba kwa sababu bado pia ugonjwa wa corona upo, tusherehekee kwa amani tukifuata ile miiko ambayo tulishapewa na viongozi wetu wa afya kwamba tu keep distance, lakini kunawa mikono, tuendelee kunawa mikono ili angalau tuepukane na huu ugonjwa kama unaweza ukaendelea kuwepo kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo kwetu kwa kuwa sio kisiwani, unaweza ukaja. Kwa hiyo sherehe zote ruksa, lakini tufanye kwa tahadhari.